Na mimi si jambo, asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Asha Rose Migiro na wajumbe wa sekretariat tuliofuatana nao, tambue uwepo wa ndugu yangu Mbele Mwaselela Mneki kutoka Mbeya, aliyekalia kiti anamwakilisha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Lakini tambue uwepo wa spika wetu Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi ya taifa, mkoa na wilaya mpaka tulipo. Nitambue uwepo wa Waziri Kabudi, amemuona, amejieleza na mmesikia. Nitambue uwepo wa mgombea wetu wa ubunge ndugu Patali Shida Patali wa jimbo la Mbeya Vijijini. Asanteni wanambalizi, hiyo inaonesha kwamba mnakwenda kummiminia kura zote. Lakini pia uwepo wa wagombea nafasi ya udiwani kwa kata 28 za Mbeya Vijijini, natambua uwepo wenu. Ndugu zangu wanahabari, wasanii, viongozi wa dini, wazee wa Mbeya, machifu wenzangu, na leo nawashukuru sana machifu, mmekuja kwa wingi huu, nashukuru sana. Wana CCM, wana Mbalizi na ndugu wananchi, kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu, kwanza niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa Mbalizi salama. Nimefurahi kuwaona wana Mbalizi. Nawashukuru kwa upendo na ukarimu wenu, kujitokeza kwenu na makaribisho haya mlionipa na kwa hamasa kubwa mlioionyesha, inaonesha mnakithamini chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Lakini pia inaonesha dhamira yenu ya kwenda kuzima rangi zote na kuwasha rangi gani? Rangi ya kijani. Wanambalizi oye! Bendera za kijani juu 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 juu. Wale walio na bendera asanteni sana. Lakini pia niwashukuru wananchi kwa kutoka kwa wingi namna hii. Nilipokuwa nakuja njiani nikasema watu wote wako huku uwanjani kuna nani? Nilipoingia uwanjani, nimeshangaa sana. Watu mpaka nje ya uwanja. Mbalizi oye! Wana Mbalizi asanteni sana. Lakini washukuru sana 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 machifu. Na washukuru kwa na salamu zao, na washukuru kwa zawadi mlizonipatia, na ombi tayari limeshafikishwa, nitawasiliana na nyinyi machifu wenzangu. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana vikundi vyote vya wasanii waliopanda na kutuburudisha hapa. Mama Sema na Wanao wamevunja rekodi, lakini vikundi vyote vimefanya vizuri sana. Lakini nawashukuru vikundi vya hamasa. Vikundi vya hamasa, vijana wetu, mnaweka joto, mnaweka joto, mnaweka joto kwenye mikutano, vyuo vikuu. Mmekuwa na mimi toka nimeanza mpaka nakoendelea. Kila ninapofika vijana wa vyuo vikuu wapo na wanasema mwaka huu sisi na mama. Waliofanyiwa na mama wanayajua wenyewe. Lakini niwashukuru pia walionitangulia kusema, waheshimiwa wabunge viti maalum na mbunge wa jimbo, lakini pia mratibu wa kampeni hizi na Profesa Kabudi, wameyasema yote. Mimi sina la kusema kuhusu mambo yaliyofanyika miaka minne mitano iliyopita, sitaongeza kitu. Ahadi yangu kwenu ni kuendeleza shughuli za elimu, afya, maji, umeme mpaka kila Mtanzania aguswe na huduma hizo. Tutaendelea kuwatumikia.
Lakini jengine, katika miundombinu ya barabara yamesemwa na yameombwa mengi. Ahadi yangu kwenu, barabara zote zilizo ndani ya ilani tunakwenda kuzifanyia kazi. Tayari nyingi za hizo wakandarasi wapo site, kazi inaendelea, tutahakikisha barabara zote zinajengwa. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu ni kwamba ni 22. Miongoni mwa vitu mlivyonieleza ni kuwa ninyi ni wakulima wazuri sana wa pareto, mahindi, viazi, kahawa na mazao mengine madogo madogo. Lakini hitajio lenu kubwa wakati ule ilikuwa ni mbolea na mbolea ya ruzuku, lakini pia huduma za ugani. Nataka kuambia toka nimetoka pale nilikwenda kufanyia kazi na mbolea ya ruzuku inagawiwa sio tu kwa Mbalizi au Mbeya, Tanzania nzima, kila maeneo kuna mbolea ya ruzuku. Tumefanya vizuri zaidi kwamba kila mazao na aina yake ya mbolea. Tuna mbolea ya kupandia mpunga na kukuzia, mahindi na kukuzia, tumbaku ina mbolea yake, parachichi zina mbolea zake, na mbolea zote hizi tunazitoa kwa ruzuku. Na sio mbolea peke yake, na hata pembejeo nyingine tunazitoa kwa ruzuku. Mbegu bora tunazitoa kwa ruzuku. Lengo letu Tanzania izalishe, tujilishe kama tulivyo sasa, lakini tuuze kwa nchi jirani, kwa sababu sasa hivi hakuna mazao ya biashara, mazao ya chakula. Aidha mazao ya biashara au mazao ya chakula, yote ni mazao ya biashara. Tanzania tunauza sana kupitia kilimo, na hapa ni washukuru wakulima wote wa Tanzania, ni washukuru sana. Ombi langu kwa wakulima ni kuendelea kujisajili, kuendelea kujisajili kwa sababu bado uwezo wetu wa kutoa ruzuku zaidi upo. Naomba wakulima wajisajili, watunze namba zao za siri zile ambazo mnapewa baada ya kujisajili. Lakini jengine, mbolea ya ruzuku tunayoitoa, pembejeo tunazoleta za ruzuku na mbegu, si kwa ajili ya kuuzwa. Msishirikiane na waovu kuziuza. Tunatoa hizi, serikali inabeba gharama kwa ajili ya Watanzania wazalishe mazao ya chakula na ya biashara ili tuendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, endeleeni kujisajili na mtunze namba zenu za siri, msishirikiane na waovu kwenye kuuza vitu vinavyotoka kwa ruzuku. Wakulima oye! Kwa upande wa ndugu zangu wafugaji, tunapoendelea mbele, kwanza tunakwenda kukamilisha ule mradi wetu mkubwa, machinjio ya kisasa pale Utengule. Tunakwenda kulimalizia chinjio lile na ni chinjio la kisasa kweli kweli. Lakini kwa upande mwingine tumeanzisha kampeni ya chanjo na kampeni ya kuwatambua wanyama wetu. Kampeni ya chanjo ni kuongeza hadhi kwa wanyama wetu ili tuweze kuuza nyama nchi za nje na kusiwe na maswali, kwa sababu nyuma tulikuwa tunakosa soko kwa sababu wanyama wetu hawana record, hawachanjwi na watu walikuwa na wasiwasi kununua nyama kutoka Tanzania. Lakini sasa tumeanzisha kuchanja, tumeanzisha kutambua wanyama wetu. Soko la nyama nje kwa Tanzania ni kubwa mno. Kwa hiyo wafugaji, endeleeni kufuga tu ili tuuze nyama, lakini pia wanyama hai nje ya nchi. Ndugu zangu, mambo yote ya miundombinu yamesemwa, serikali imejitahidi. Ahadi yangu kwenu kama nilivyosema ni kuyakamilisha. Lakini pamoja na hayo, kulikuwa na maombi kutoka kwa mheshimiwa mbunge, na maombi yake matatu ni barabara, barabara ya Mbalizi Shigamba, barabara ya Mbalizi Mkwajuni Songwe, na barabara ya Isonje Kikondo ambayo tayari mkandarasi yupo site. Ndugu zangu, kila maendeleo ni hatua. Kwa hiyo kama mkandarasi tayari yuko site, hata kama anaanza na kilomita 1, mjue hiyo barabara iko kwenye ilani na inakwenda kujengwa. Kwa hiyo niwaambie kwamba tutafanya tunavyoweza Barabara hizi ziweze kujengwa vizuri. Ombi la pili lilikuwa ni mji wa Mbalizi kupandishwa hadhi. Hili nadhani michakato ya ndani tayari imeanza mlivyojulishwa hapa, lipelekwe TAMISEMI na tukilipokea serikalini tutaangalia jinsi ya kufanya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo sasa niombe kura, kwa sababu mengi yalishasemwa. Ndugu zangu wa Mbalizi, ili safari yetu ya maendeleo iwe nzuri, tuweze kufanya maendeleo zaidi kama yaliyohadithiwa hapa, kama yalivyosemwa hapa, nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi wetu ni mafiga matatu, ni waheshimiwa wabunge, lakini kwanza tunaanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, halafu madiwani ambao wako pale. Nendeni katoeni kura kwa madiwani wote wa kata 28 za Mbeya vijijini, nendeni katoeni kura. Lakini na mbunge wenu ndugu Patali, mimieni kura nyingi kama mlivyoonesha kumshangilia hapa. Patali oye! Alafu mwisho msinisahau mama, niko hapa. Mama niko hapa. Mama wa maendeleo, mama wa matumaini, naomba mkanimiminie kura ili tuje turudi tuwafanyie kazi zetu. Waheshimiwa wabunge ni hawa hapa, madiwani ni hawa hapa.
Mbalizi oye!